Sisi hapa tunazalisha pamba lakini hatuna production yoyote. Mabeli na mabeli ya pamba yanakwenda Shinyanga kufanyiwa processing kwa sababu machinery yote yako Shinyanga, yako Simiyu. Sasa tukaona tukiendelea hivi zao la pamba litaanza kukosa umaarufu Tabora. Lakini pia bei ya pamba imezidi kushuka kutoka kilo 2000 mpaka na 40 mpaka sasa hivi kilo 1000. Kwa hivyo watu wengi wanaanza kuwa discouraged kulima pamba. Sasa tunatafuta njia ya kufanya kuongeza thamani. Kwa hivyo tutakuwa na timu japo kwa kiwango cha kidogo. Tutakuwa na timu ya wajasiriamali kutoka Indonesia. Na hii tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan tulivyomweleza wazo letu la kutengeneza kuongeza thamani ya pamba, akatukubalia na akatulipia karibu shilingi milioni 70. Tumeshawalipa watu wenzetu wa Indonesia, wanakuja tarehe 29 mwezi huu, na kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 12 tutakuwa na timu ya walimu kutoka Indonesia. Watatufundisha jinsi ya kutoa mbegu kutoka kwenye pamba, na jinsi ya kutengeneza uzi kutoka kwenye pamba, na jinsi ya kutengeneza nguo kutoka kwenye ule uzi ambao tumeutengeneza. Kwa hivyo ule mnyororo mzima mpaka kuanza value addition. Lengo letu tuanze kutengeneza nyuzi zinazotumika kufungasha mabeli ya tumbaku. Kwa sababu nyuzi hizi zinaagizwa. Lakini sisi tuna pamba, lakini tunaagiza nyuzi nje. Kwa hivyo wao wenzetu wakitufundisha, na katika vitu ambavyo tumesema tutachukua zile sample za nyuzi, waanze kutengeneza wao kina mama jasiriamali wadogo na vijana watakaopata hii kozi wataweza sasa kuzalisha nyuzi ambazo zina masoko, AMCOS zetu zote, ma unions zinahitaji hizo nyuzi za pamba kwa ajili ya kufungashia tumbaku. Kwa hivyo tutakuwa tuna product ambayo tunajua tayari kuna soko. Na tuliwaomba na tutafikisha barua rasmi, nadhani leo tutakamilisha kwenye hii kozi mtu facilitate. Mheshimiwa Rais aliweza kulipa tu gharama ya vile vimashine vitakavyokuja vya kutengeneza vitu vyote kuanzia kutoka mbegu, kutoa kutengeneza uzi na kufanya end looming. Lakini gharama ya siku karibu 12 ya mafunzo bado tunatafuta wadhamini kutusaidia kuweza kwenda pamoja na hilo wazo la kuongeza thamani katika mazao ya kilimo ambayo ndio katika eneo lenu. Kwa hivyo pia tutashukuru.
Benki ya Maendeleo ya Kilimo sasa tumeingia kanda ya Magharibi, na hivi kesho kutwa tarehe 23 mwezi wa pili 2024 siku ya Ijumaa tutafungua ofisi yetu ya kanda ya Magharibi. Na pamoja na hilo, kwa muda ambao tumekuwepo Tabora au kanda ya Magharibi, tayari tumeshakwisha kutoa mikopo ya takriban bilioni 13.2. Na mikopo hii tunashukuru asilimia 62 ambayo ni takriban bilioni 8.2 tumeitoa kwa mkoa wa Tabora. Lakini pia asilimia 22 sawa na bilioni 2.9 tumeitoa kwa mkoa wa Kigoma, na asilimia 16 sawa na bilioni 2.08 tumeitoa kwa mkoa wa Katavi. Kwa hiyo pamoja na kuwa tulikuwa hatujazindua rasmi, lakini kuna kazi kubwa tumeifanya, na tunaamini sasa kwa kufika kwetu Tabora na kanda ya Magharibi tunaenda kuwafikia wakulima kwa wingi sana. Na pamoja na hilo kwa nini Tabora au kwa nini kanda ya Magharibi? Kanda ya Magharibi ukiangalia kwa jinsi taifa letu limetenga ukanda huu, ni moja kati ya maeneo ambayo yanaongoza kwa uzalishaji wa mazao ya kilimo. Wanaita food basket. Mazao ya chakula yanazalishwa kwa wingi sana ukanda huu. Kwa hiyo sisi kama Benki ya Kilimo, benki kiongozi kwenye sekta, tumeona tuna haja ya kusogeza huduma zetu, na tunafurahi sana kwamba tuko sasa ukanda huu ambao tunaamini una wakulima wa kutosha, lakini pia fursa zilizopo kanda ya Magharibi zinatupa fursa sisi ya kufanya vizuri zaidi na kuwafikia wakulima kwa wingi Iwezekanavyo.